Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukolee sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Haji Sunday Manara bana, msemaji wa zamani wa klabu ya Young African kutia neno. Hii ni baada ya mchungaji Gwajima bana kufufua maiti ambayo ilikufa takriban siku mbili. Ni maiti ya binti ambayo kiukweli watu wengi wamekuwa wakishangazwa na hiki ambacho kimetokea kwa mchungaji Gwajima. Wengi kuamini kwamba huenda ikawa labda ni kweli Gwajima amemfufua huyu maiti ambaye alikufa, lakini pia kuna watu ambao kama vile hawaamini vitu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mchungaji Gwajima bana amemfufua binti ambaye alikufa takriban siku mbili zilizopita. Sasa hivi sasa bana kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kukisambaza taarifa pamoja na video clip ambayo ikisambaa ikimuonesha mzee mzima Gwajima bana akimfufua huyo binti ambaye alikufa takriban siku mbili kama nilivyokuambia hapo, na maneno yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii. Wapo ambao wameamini, lakini wapo ambao hawajaamini juu hiki, na wengi kusema kwamba hivi sasa bana kumeibuka na wimbi la utapeli hivi hapa nchini Tanzania. Watu wengi wameamua kubadilisha dini kuwa kama vile kipato, na wamekuwa wakitengeneza matukio ili waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wamekuwa wakitengeneza matukio ili waweze kujipatia waumini kwenye makanisa yao. Na ikumbuke tu kwamba juzi kati hivi mamlaka husika ambayo imekuwa ikisimamia makanisa bana ililifungia kanisa la mzee mzima Nabii Kiboko wa Chawi bana ambalo lilifunguliwa huko maeneo ya Dar es Salaam, eneo la Buza bana, ambapo kanisa hilo bana watu wengi walikuwa wakilituhumu sana juu ya mambo ambayo yalikuwa yakifanyika huko ndani, kuonekana kwamba huyu mchungaji bana alikuwa akitabiri, amini akitoa utabiri ambao kiukweli umekuwa ukileta uchochezi kwenye familia mbalimbali za watu, lakini pia alikuwa akiwachaji watu pesa zaidi ya shilingi 500,000 ili kumuona mpaka milioni 10. Kwa hiyo hakuna Mungu ambaye anaweza akamchajisha mtu pesa nyingi namna hiyo. Kwa hiyo dhahiri kwamba baada ya mamlaka husika bana kulifungia kanisa, watu wengi wamezungumza kusema kwamba mamlaka pia inatakiwa iangalie makanisa mengine ambayo yamekuwa yakitengeneza hizi scenario ili waweze kujipatia kipato, kwa maana kwamba kuangaliwa yale makanisa ambayo yamekuwa yakieneza masuala ya kimungu ili waweze kujipatia kipato. Na wengi wamezungumza kusema kwamba sio tu kanisa la Nabii Kiboko wa Wachawi hapa Tanzania, makanisa ni mengi sana ambayo yamekuwa yakitabiri mambo ya uongo ili yaweze kujipatia kipato, lakini pia makanisa yapo mengi sana ambayo yamekuwa yakitumia neno la Mungu ili yaweze kujipatia kipato pia, kwa maana kwamba haya makanisa yamefunguliwa sio kwa ajili ya kueneza neno la Mungu, ila yamefunguliwa lengo na nia kujipatia tu maokoto. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kutrend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mzee mzima Gwajima bana kumfufua binti ambaye alikufa takriban siku mbili. Sasa kupitia moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho kwa Tanzania, mzee mzima Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa zamani wa klabu ya Young African bana amelizungumzia hili swala la mzee mzima Gwajima bana kumfufua maiti ambayo imekaa takriban siku mbili ya binti ambaye alikufa. Sasa kwa taarifa hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii, mzee mzima Haji Sunday Manara bana amepata wasaa kulizungumzia hili swala na kusema kwamba Gwajima ni mbunge wangu ambaye nipo kwenye kitongoji chako cha Kawe, na ukweli ni kwamba kwa haya ambayo mmekuwa mkiyafanya, kiukweli itoshe tu kusema kwamba mmekuwa mkilidhalilisha sana taifa letu la Tanzania. Kama mnahitaji taifa letu liwe na mafanikio, taifa letu liwe na maendeleo makubwa, msiwe mnaruhusu haya makanisa ambayo kiukweli yamekuwa kama vile yakileta masuala ya upotoshaji, lakini pia yamekuwa yakileta masuala ya udhalilishaji, kulidhalilisha taifa letu. Kusema kwamba umemfufua mtu ambaye amekufa takriban siku mbili ni kitu ambacho sidhani kama kina ukweli, kwa sababu sisi tunaamini kwamba mtu akifa amekufa tu. Kwa hiyo kitendo cha wewe kutengeneza hizo scenario ili uweze kujipatia kipato, ili uweze kujipatia umaarufu, ili uweze kupata jina la kuweza kuingiza watu kwenye kanisa lako, ikumbuke tu kwamba umekuwa pia ukilidhalilisha taifa letu, kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba mtu akifa amekufa tu, ni ngumu kurudi. Kama ulikuwa na uwezo wa kufufua watu, usingefufua watu maarufu. Mfano mzuri, rais wetu ambaye watu wengi walikuwa wakimpenda sana, mzee mzima John Pombe Magufuli, amekufa wakati bado watu wengi wamekuwa wakitamani aendelee kutoa huduma yake hapa Tanzania. Kwa nini usingemfufua huyo? Achana na huyo, kuna rais wetu namba moja ambaye kiukweli amelipambania taifa letu kwa ukubwa zaidi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini usiende kumfufua ili aweze kurudi hapa Tanzania kuweza kusukuma gurudumu la nchi yetu ya Tanzania? Kweli ni kwamba itoshe tu kusema kwamba makanisa mengi sana ambayo yapo hapa Tanzania ni makanisa ambayo kiukweli yamefanya kutengeneza mazingira ya kutaka kudhalilisha taifa letu. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa hiki ambacho mmekuwa mkikifanya kila siku, itoshe tu kusema kwamba inabidi ifike wakati muone hawa ambao mmekuwa mkiwadanganya bana.
Nao pia ni miongoni mwa watu ambao wanastahili kupewa ukweli ule ambao unatakiwa uwepo. Kwa dhahiri sheria kwamba wewe ni mbunge wangu, lakini pia wewe ni kiongozi wa serikali, lakini kwa hili ambalo umelifanya, ukweli ni kwamba mimi kama msemaji naona ya kwamba kama vile umetupiga tuna kitu kizito na hatuwezi tukasadiki wala kuamini hiko ambacho umekifanya. Alimaliza kuzungumza mzee mzima Haji Sunday Manara kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari hapa nchini Tanzania juu hiki ambacho kimekuwa kitrend kumtoka jamii kumuonesha mzee mzima Gwajima bana kumfufua maiti ambayo ilikaa takriban siku mbili, maiti ya binti ambayo kiukweli imezua mijadala mingi sana kwa mtandao kijamii na watu kuanza kuzungumza mengi juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wapo mashabiki ambao wameamini hiki ambacho kimetokea kwa mzee mzima Gwajima, lakini wapo ambao hawajaamini na kusema kwamba makanisa hivi sasa bana yamekuwa kama vile yakileta masuala ya udanganyifu ili iweze kujipatia kipato, na mamlaka husika bana inabidi iendelee kufungia makanisa ambayo yamekuwa yakieneza uongo ambao kiukweli watu wengi, yani uongo mtu anakudanganya mpaka unakuwa unauona kwamba huu ni uongo, lakini wao wanakuwa wakiutumia huo uongo kuficha mambo ili waweze kujipatia umaarufu na kipato. Ni swala ambalo kweli limekuwa likitrendi kwa baadhi ya mashabiki kuanza kulizungumzia hilo swala la mzee mzima Gwajima bwana kumfufua binti ambaye alikufa ndani ya siku mbili zilizopita. Ni jambo ambalo limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fadubo Media, una nini cha kuzungumza juu ya mamlaka husika ambayo imekuwa ikisimamia na haya makanisa? Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara bana ni kweli mamlaka husika inabidi zikifuate, kwa maana kwamba kuchunguza makanisa yote ambayo yamekuwa yakieneza neno la Mungu ili waweze kujipatia kipato, kuyafungia kwa sababu yamekuwa yakidhalilisha taifa letu? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba ni kweli huyu binti alikufa na Gwajima amemfufua kweli, au amekuwa tu akitengeneza mazingira ya kuweza kutafuta wafuasi ili waweze kufuatilia madhabahu yake. Okay, drop ya comment hapo chini juu ambacho tumesogezea. Tutakutana na video. I hope umeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kali kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi kwa kubonyeza neno liko subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.